Kweli ni huzuni pia kwa sababu ni mwenzetu na siku ya leo amefikisha miaka 5 toka alipotutoka. Kiukweli nina mengi sana ya kuongea kuhusiana na Steve Kanumba, lakini naomba niongee machache tu. Cha kwanza, yani namuombea huko aliko aweze, yani namuombea sana huko aliko aweze kulala mahali pema peponi, yani azidi kuwa peponi. Na cha pili naweza nikasema kwamba Kanumba ni mtu ambaye tulipigania kuweza kuinua tasnia ya filamu na mpaka hapa tulipofikia, lakini mipango ya Mungu haina makosa kwa sababu hakuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anataka kuyafikia. Hicho pia kinaniumiza kuona mtu ambaye alipigana kwa kila kitu lakini hakuweza kufikia malengo yake. Na kingine naweza nikasema kwamba Kanumba tutamkumbuka daima na kila mtu anamkumbuka kwa nani yake. Kwa mfano mimi nitamkumbuka Kanumba kwa sababu ni mtu ambaye tulianza naye Alifu. Kwa hiyo siwezi nikamsahau. Na pia kuna mtu, yani kuna watu ambao vipaji vyao vimetokana na Kanumba. Na pia Kanumba ni mtu ambaye alikuwa hapendi kushindwa. Yani anapenda kila kitu ajaribu, hata kama akishindwa anaona ni sehemu yani ya maisha kwamba kushindwa kupo, na katika maisha usipokubali kushindwa hutoweza kuwa mshindani. Kwa kweli naweza nikwambie pengo lake yani halitoweza kufutika. Nitamkumbuka daima Steve Kanumba.